Movie yetu inaanza mazingira fulani ya uswahilini hivi. Sasa huyu jamaa anaitwa Alan, mkewe Teresa alikuwa akimsindikiza. Jamaa alikuwa akielekea kazini. Huku nyuma alionekana babu mmoja ambaye alikuwa akimpiga chabo mke wake. Cha ajabu ni kwamba Teresa mke wa Alan, kuna ishara alikuwa amemuonesha huyu babu kwamba jamaa akiondoka tu utabidi uje. Kumbe wawili hawa bwana ni michezo yao kuchepuka. Mwenye nyumba anatembea na mke wa mtu. Kwa hiyo huyu babu alikuja hapa na kuanza kuenjoy na mke wa mtu. Alikuwa akimsifia sana. Inaonekana sio mara ya kwanza kufanyana hivi hawa. Wameshazoeana. Kama ambavyo Waswahili wanasema za mwizi ni 40. Alan alikuwa amesahau simu yake nyumbani. Kwa hiyo ikambidi arudi haraka haraka na bodaboda ili aichukue. Wakati anaingia alisikia sauti ya mke wake. Mkewe alikuwa akimsifia baba mwenye nyumba wake kwamba anayajua sana mahaba kumzidi hata mume wake. Jamaa alichukia sana. Mwenye nyumba wangu, nimekukosea nini mimi? Kwani unaamua kutembea na mke wangu? Tena sitoshe unafanya mapenzi kwenye kitanda changu. Kwani unanidai chochote? Kwani kodi sikulipi? Sinalipa kodi kila kitu. Kwani unanifanyia hivi? Babu ikabidi aanze kujitetea. Kijana wangu, naomba nisamehe, mimi ni mwanaume mwenzako. Basi nakuruhusu tembea na mke wangu kama nilivyotembea na mke wako. Teresa sasa akawa anajitetea kwamba hatujafanya chochote mume wangu. Alan alichukia sana huyu mzee kumchezea mke wake. Ilibidi aanze kumpiga, lakini mke wake akamwambia, Alan usifanye hivyo, usimpige. Unaweza kamua huyu mzee. Jamaa hakusikia, hasira ni mbaya sana. Alimpiga, mwisho wa siku mzee watu akakata roho. Cha ajabu ni kwamba mkewe akaanza kumshutumu mume wake, akamwambia lazima niwatangazie watu ulichokifanya. Umempiga mzee watu, nikwambia usimpige. Ona sasa umemuua, yani kisa mapenzi tu. Wewe huna akili kabisa. Mwanamke alitoka nje, jamaa akiwa anamkimbiza. Alianza kuropoka, majirani, majirani, mume wangu kamuua baba mwenye nyumba wetu. Alikuwa anakimbia kwenda kumsemelea mume wake kwa polisi ili akamatwe, lakini akati anatoka nje aligongwa na gari na akafariki papo hapo. Sasa huyu dada anaitwa Lizzie, ni mtoto wa Teresa. Alikuwa akikimbizwa na wananchi wenye hasira kali ambaye walikuwa wamemaindi kwamba kwa nini babake kaamua kumuua yule mzee ambaye alikuwa akitembea na mke wake. Kwa hiyo alikuwa anataka kumchoma moto huyu binti. Upande wa pili anaonekana Brenda akiwa na mchumba wake Alex. Brenda alipigiwa simu na mjomba wake akamwambia kuna tatizo nyumbani, mamako amegongwa na gari na amefariki hapo hapo. Wakati Brenda amepanda bajaji anaenda kwao, hapo ndipo mdogo wake Lizzie akaivamia bajaji hiyo, aliisimamisha na kuingia. Akanamuuliza Lizzie kuna shida gani? Akasema kuna watu wanataka kuniua bwana. Walipofika sehemu fulani, Lizzie akaanza kuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Lizzie alielezea kwamba watu wenye hasira kali walikuwa wakijaribu kuchoma nyumba yao, na alivyojaribu kuwazuia wakaanza kumkimbiza, wakataka kumpiga na kumuua, na ndio maana akawa anakimbia ili aokoe maisha yake. Huku Brenda akamwambia, hivi haujui kitu ambacho kimemkuta mama? Akasema mama amepata tatizo gani? Wakati anajaribu kujielezea akatokea anko wao. Anko wao akamwambia kuna jambo nataka niwaelekeze, hebu twende sehemu fulani. Walipanda bajaji ili wawahi hiyo sehemu ambayo anko wao anataka kuwaonyesha. Walifika sehemu fulani, kuna askari mmoja walikutana naye. Askari huyo aliwaambia, bwana, sei poleni sana, baba yenu alijinyonga. Jambo hili liliwaliza sana Brenda na Lizzie kwa sababu waliachwa yatima tena ghafla. Hapo sasa Alex alibidi asimame kama mwanaume. Ilibidi ajitolee kuwalea Lizzie pamoja na dadake Brenda. Alimbembeleza sana Brenda, akaambia, mpenzi wangu Brenda, naomba usilie, kila kitu kitakuwa sawa, mimi nitakusaidia kila kitu. Ni kweli umepoteza wazazi wako, lakini huna haja kuhuzunika na kulia, mimi nitakupa kila kitu unachokihitaji. Brenda akasema, sasa wewe mwenyewe maisha yako hayajakaa vizuri, utawezaje kunitunza mimi na mdogo wangu? Jamaa akasema, usijali, mimi sina nia, mimi nakupenda, nitafanya chochote uenjoy maisha. Baada ya siku chache, Alex kuna barua alikuta chumbani kwake. Barua hii ilikuwa ikisomeka hivi: mpenzi wangu Alex, naomba unisamehe kwa hichi ambacho nimekifanya. Nimeamua niondoke pamoja na mdogo wangu, tukaanze maisha yetu upya, hatutaki kuwa mzigo kwako. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Brenda na Lizzie walibidi warudi kwenye nyumba ya bibi yao ili waendelee kuishi huko kijijini tu. Lakini kwa kuwa Alex anampenda sana Brenda, alimfuata mpaka huko kijijini. Brenda hakuamini kumuona Alex. Walikaa na kuanza kuongea. Alex alikuwa ni mwanachuo, aliuza baadhi ya mali ambazo aliachiwa na marehemu wazazi wake ili ajiendeleze kielimu. Lakini cha ajabu ni kwamba aliamua kuuza mali zote zilizobaki ili amlipie ada mpenzi wake Brenda amalizie chuo. Lakini kama hiyo haitoshi, alimlipia ada pia shemeji yake Lizzie ili na yeye apate elimu kidogo. Brenda hakuamini anachokiona, akamuuliza, sasa vipi kuhusu wewe? Ni kweli umetulipia ada, tunashukuru sana, lakini tutawezaje kuishi? Tutawezaje kula? Tutawezaje kulipia bili za kila siku? Alex akasema, usijali kabisa Brenda, mimi nimeamua niache chuo, lakini pia nimeamua nitafute kazi ambayo itatuwezesha kula kila siku. Usiwaze kuhusu hilo. Sasa Alex alikuwa amepata kazi kama dereva, alikuwa akimwendesha bosi fulani hapo mjini. Na hii siku huyo bosi alimwagiza Alex akamchukue mtoto wake airport. Huyu mshikaji ni wakishua kweli kweli. Na hapa alikuwa ametoka zake Ulaya bwana. Alikuwa amekaa kama miaka 5 hivi hajarudi nchini kwao Nigeria.
Sasa mshikaji wa kishua bwana anaitwa Elvis akawa anamuuliza maswali ya Alex. Umefanya kazi kwa babangu kwa miaka mingapi? Alex akasema nimefanya kazi kwa babako kwa muda wa miaka 3 tu. Elvis akawa anaongea akasema babangu anakusifia sana, lakini nikuulize kitu mzee, mbona unaonekana kama ni mtu ambaye umesoma hivi? Jamaa akasema hapana, sijasoma sana. Niliacha chuo ili ndoto za mpenzi wangu Brenda pamoja na mdogo wake zitimie. Wakipata elimu kwanza, mimi nitasoma hata baadaye tu. Elvis alishangaa sana, akasema inawezekana huyu mwanamke unampenda sana, yaani unaacha ndoto zako kwa sababu ya mwanamke. Baada ya muda fulani kupita, Brenda alifanikiwa kumaliza masomo yake ya chuo. Na hii siku alikuwa amerudi nyumbani kumsurprise Alex pamoja na mdogo wake Lizzy. Alipofika walifurahi sana kumuona. Alikuwa ameleta vizawadi zawadi hivi vya kutafuna tafuna. Walipiga story mbili tatu na hapo ndipo Alex alipokea simu kutoka kwa bosi wake. Brenda akanauliza, sasa unaenda wapi? Akasema bosi wangu kanipigia. Kwa bora mimi nisingekuja tu, mimi nimekuja kwa ajili yako afu unaondoka. Akasema nitakuja, naomba niwahi kazini. Sasa kazini Jumapili, akasema naelewa, lakini bosi wangu kaniita, wacha niende. Mshikaji alikimbia hadi kuelekea kwa bosi wake. Alipofika bosi wake akasema, Alex, nimekuja nikutambulishe kwa bosi wako mpya. Jamaa akasema bosi wangu mpya kivipi tena bosi? Mzee akamwambia Alex kwamba mimi bwana nimeamua nistaafu, biashara zangu zote namwachia mtoto wangu Elvis, kwa hiyo huyu ndo bosi wako mpya. Alex akauliza, kwa bosi unataka kwenda wapi? Mbona kama unaniaga hivi? Akasema ndio nakuaga Alex, inabidi nikapande ndege, nataka niende Marekani nikapumzike kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Alex alienda kumsindikiza bosi wake airport, na wakati wanarudi walikuwa na mtoto wake ambaye anaitwa Elvis. Elvis akawa anamwambia Alex, mimi nahitaji nikujue vizuri kwa sababu mimi ni bosi wako mpya, nahitaji kujua unaishi wapi. Jamaa alishangaa sana. Walienda mpaka nyumbani kwa Alex. Walipofika walimkuta Brenda pamoja na Lizzy wamelala chini, hawana fahamu, wamezimia kabisa yani. Inaonekana walikula kitu fulani chenye sumu, ni vile vitu ambavyo Brenda alikuwa amevileta kutoka safarini bwana. Waliamua kuwabeba na kuwapeleka hospitalini, lakini kwa bahati nzuri wote walipona, waliwahi kuwapeleka. Baada ya siku 3 kupita, Alex alirudi kazini na kuendelea na kazi, lakini Elvis akawa anashangaa, sasa umerudi kazini kufanya nini jamaa, wakati hata wagonjwa wako hawajapona vizuri? Alex alimjibu bosi wake akamwambia, bosi usijali bwana, wagonjwa wangu wanaendelea vizuri. Nimeamua nije niendelee na kazi, siwezi kukaa zaidi ya siku 3 sijafanya kazi. Elvis akamwambia Alex, usijali bwana, wewe rudi ukauguza wagonjwa wako, wakikaa vizuri kabisa mimi nakuruhusu rudi kazini. Mimi nahitaji uhame pale unapoishi, nahitaji uje kuishi hapa kwangu. Kuna nyumba nyingi tu hapa, tena ni pazuri na salama kulinganisha na pale uswahilini mnapoishi nyie. Basi Alex alimbeba Brenda pamoja na shemeji yake Lizzy, wakahamia katika makazi mapya. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana. Hawakuamini wanachokiona, walifurahia sana. Hii siku Brenda alikuwa amevaa kitaulo fulani cheupe, anaenda kuanika zake nguo. Alikuwa ametoka kuoga. Sasa kwa bahati mbaya taulo lake likaanguka chini, na hapo ndipo Elvis akaona kitu ambacho hakustahili kukiona. Alimuona Brenda akiwa wa unyama, kila kitu kiko wazi. Jamaa alishuhudia kila kitu, lakini kwa sababu mshikaji ni mstaarabu, alienda kuishika ile taulo na kumfunika Brenda afunike kile kitu ambacho alikuwa amekiona. Brenda alikuwa amejisikia aibu na kujisikia vibaya sana, ilibidi amfuate Elvis baadaye. Akamwambia, bosi, samahani, naomba nisamehe, haikuwa nia yangu wewe kuona kile ambacho umekiona. Na kuomba kitu kimoja, usimwambie Alex kama umeniona mtupu. Elvis akasema, usijali Brenda, mimi ni mwanaume bwana, siwezi kumwambia Alex jambo kama hilo. Jamaa bwana akajikuta anaropoka, aisee da, wewe ni mzuri, umeumbika. Brenda akaona haya makubwa bwana, ilibidi akimbie. Jamaa kwa kuwa aliliona tunda akawa anatamani kulila hadi akawa anaota usiku. Jamaa akawa anaota ameingia chumbani, na alivyoingia chumbani Brenda akamwambia, usiishie kuona tu hili tunda, mimi nataka ulile, nifanye unachotaka. Jamaa akashtuka akasema, ndoto gani tena hizi? Kuna issue moja ikawa imetokea, Brenda akawa ameitwa tena jeshini. Unajua ukimaliza chuo lazima upitie jeshini eh? Sasa Brenda akawa amepigiwa simu arudi haraka jeshini. Nauli hana, ilibidi Alex aingilie kati ili amsaidie. Alex alirudi kwa bosi wake akamwambia, samahani bosi, mpenzi wangu anatakiwa asafiri arudi jeshini. Nilikuwa naomba sehemu ya mshahara wangu unipatie ili nimsaidie nauli. Elvis akasema, sawa Alex, hiyo ni shida ndogo sana, nitakupatia hiyo pesa. Wakati anarudi nyumbani wakawa wanapiga story mbili tatu. Elvis akamwambia, babangu nakumbuka aliniambia kwamba una ndoto ya kurudi tena chuo. Mimi nakupa ofa, nahitaji uende nchini Canada ukajisomee huko. Nitakulipia ada na kila kitu, nauli na kila kitu. Cha kwanza nahitaji uwe na passport. Kwa hiyo nimekutumia 100,000 hapo ushughulikie passport. Lakini sharti ni moja, nahitaji jambo hili liwe siri. Hutaki kumwambia Brenda wala mdogo wake kama unaenda nchi za nje. Inatakiwa iwe siri. Sasa Elvis kuna mpango anaosuka bwana. Ameanza kumtamani sana yule Brenda. Sikaona tunda, hataki kuishia kuliona tu hilo tunda, anataka kulila. Alimpigia simu Alex na kumwambia kwamba kwa sababu Brenda anaelekea njia moja ambayo anaelekea na mimi, unaonaje akapanda ndege na mimi? Usijali kuhusu nauli, nitamlipia. Hiyo siku ambayo Brenda alikuwa anasafiri, Alex ilibidi ampigie simu Brenda kumuuliza kama amefika.
Brenda akamwambia kwamba ndio, nimeshashuka uwanja wa ndege naelekea kule sehemu ambako nimeitwa. Alex alimuuliza kama yuko peke yake. Brenda akajibu ndio, niko peke yangu. Lakini wakati huo alikuwa yuko kwenye gari moja na Elvis, na Elvis ndiye mtu ambaye alikuwa akimpa maelekezo kwamba anatakiwa amdanganye boyfriend wake hayuko na yeye, yuko peke yake. Walifikia kwenye hoteli moja, lakini kwa bahati mbaya chumba ambacho kilikuwa kimebaki kilikuwa ni chumba kimoja tu. Hoteli ilikuwa imejaa na kwa sasa hivi ni muda wa usiku, hawawezi kubook hoteli nyingine. Elvis akamwambia usijali, hatuwezi kulala pamoja, mimi nitaenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala. Sasa kuna muda Brenda alikuwa ametoka kuoga, ndipo alikuta Elvis amekaa kwenye kochi. Alishtuka sana, akamwambia Elvis, unafanya nini hapa chumbani kwangu? Akamwambia kuna ofa nataka nikupatie. Alizitoa bahasha kadhaa hapa. Bahasha moja ilikuwa ni mkataba. Alimwambia mimi nataka nikuajiri kwenye kampuni yangu, nitakuwa nakulipa milioni 3 kila mwezi. Lakini kama itoshi akampatia $3,000 za Kimarekani. Pesa na vishawishi sana bwana. Huyu jamaa alikuwa anamtaka kimapenzi huyu binti, na binti akashawishika kisa pesa. Binti kamsaliti mwanaume ambaye alitoa kila kitu kwa ajili ya maisha yake, mwanaume ambaye alitoa mali zake zote alizoachiwa na wazazi wake ili amsomeshe yeye, lakini yeye kaja kushawishika na vitu vidogo vidogo tu. Elvis alimpigia Alex na kumuuliza kama kweli tayari ameshaipata ile passport. Alex akamjibu Elvis akamwambia bosi, nishaipata passport na kushukuru sana. Elvis aliendelea kumwelekeza Alex kwamba kuna vyuo fulani amemtumia, anatakia apply au afanye maombi ya kujiunga na vyuo hivyo ambavyo viko katika nchi ya Canada. Alex akasema sawa bosi, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Baada ya kumwambia maelekezo hayo, alirudi na kuendelea kuenjoy na mpenzi wa jamaa yake. Elvis aliporudi ofisini, Alex alimpatia zile fomu ambazo alikuwa amezijaza kwa ajili ya kuomba vyuo. Sasa kwa sababu Brenda tayari alikuwa ameshaanza kazi hapa, Elvis alimuita na kuanza kumuelekeza vitu fulani. Akamwambia, mimi najua unamwamini sana Alex, lakini Alex ni muongo sana. Kuna vitu anakuficha wewe. Alex ana mpango wa kwenda kusoma nchini Canada, lakini pia anataka kutelekeze wewe pamoja na mdogo wako, yani anataka kuondoka bila taarifa. Anataka waache peke yenu. Brenda akawa anabishabisha pale, akasema unabisha basi nenda kaangalie vitu vyake utaikuta passport. Brenda alirudi nyumbani na kuanza kusearch mizigo ya Alex. Bahati nzuri akaikuta ile passport. Aliumia sana, kwa nini mshikaji anataka kumtelekeza yeye abaki peke yake? Brenda aliumia sana, akawa hadi analia machozi. Kwa nini Alex amfiche kitu kama hicho? Elvis akawa anamshawishi Brenda, akamwambia kwamba ili usioneshe hisia kwamba umechukia, inatakiwa Alex usionane naye, inatakiwa ujifiche. Kwa hiyo jamaa akamficha mchumba wa mtu bwana, akamfanya mke wake, akawa anamfanya chochote anachotaka asubuhi, mchana na jioni. Huku mdogo wake na Alex walichanganyikiwa sana. Brenda hapatikani wala haonekani alipo. Wakawa wanataka kuripoti polisi, lakini masaa 24 hayajafika. Kwa hiyo hawawezi kuripoti. Jambo ambalo walijua ni kwamba Brenda yuko chumbani kwa Elvis siku zote hizo ambazo alikuwa haonekani. Sasa Alex pamoja na Lizzie wakati wapo kwenye harakati za kumtafuta Brenda, hapo ndipo Lizzie akatumiwa picha fulani ambazo zilimshtua sana. Zilikuwa ni picha za mahaba sana ambazo zilimuonesha Brenda akiwa na Elvis. Walishtuka sana, walikuwa hawaamini wanachokiona. Kwa nini Brenda akaamua kumfanyia jambo kama hili Alex, wakati ni jamaa ambaye kajitolea sana katika maisha yake? Sasa huku nyumbani bwana, Elvis ameshanogewa na huyu mwanamke, kashaanza kumpenda na hataki hata kumwacha. Alitoa pete na kumwambia naomba nikuoe. Brenda akamwambia hivi una kichaa, una shida gani we mkaka? Akamwambia hapana, mimi nakupenda kweli, nahitaji uwe mke wangu. Alimshawishi sana, akamwambia mimi nitakupatia maisha mazuri, mimi nitakupatia maisha ambayo watoto wako watakuja kuenjoy, hawatoishi maisha ya tabu kama ulioishi wewe. Brenda alikubali bwana, na mshikaji akamvisha pete. Yani huwezi amini. Waligombana sana na mdogo wake. Mdogo wake akasema yani wewe ni kama mama tu, unafanana na mama. Mama alimsaliti baba, na wewe unamsaliti mtu ambaye kakusaidia maisha yake yote. Sasa Lizzie na Alex wakawa wanaondoka bwana, hawajui hata wanaelekea wapi. Hapo ndipo walipokuja watu wasiojulikana, walimteka Alex na kuondoka naye. Jamaa aliletwa kituo cha polisi, yani hana hata makosa. Elvis alikuja na kuanza kumwambia Alex, Alex, mimi nataka umwache huyu mwanamke, ameshakusaliti, sio wako tena. Kwa hiyo mimi nataka nikupatie mamilioni ya pesa ili uondoke nchi hii, yani nisikuone tena. Nataka uende nchi za Ulaya huko ukatafute maisha yako mwenyewe. Alex kusikia hivyo hasira zilimpanda, alimkaba ujamaa na huku mkononi na pingu. Yani usingetokea polisi ujamaa angeuawa leo. Lizzie alikuwa amejilaza hapa, ana hasira sana na dada yake, yani hajafurahishwa na kitu ambacho dada yake kamfanyia shemeji yake. Dada yake alikuwa amemletea chakula, Lizzie alikimwaga kile chakula, akasema sitaki chakula chako, wewe ni mnafiki, yani wewe ni kama mama tu. Mama alimsaliti baba na wewe unafanya kama mama, unamsaliti mtu ambaye anakupenda sana. Walizinguana sana, Lizzie alitaka hadi kumchoma kisu dada yake. Lizzie ilibidi ajifungie mlango na Elvis aliporudi, Brenda ilibidi amwambie Elvis kile ambacho kilikuwa kimetokea. Akamwambia mdogo wangu tumegombana sana, na akajifungia huko mlango chumbani. Walipojaribu kumwambia afungue, aliwatukana sana. Wanafiki wakubwa nyie, yani wewe Elvis umemfungia shemeji yangu gerezani, naomba mfungulie shemeji yangu ndo nitatoka humu ndani. Sasa ili Elvis ambembeleze Brenda, akamwambia Brenda, sikia, hata kama tuna changamoto basi twende tukaenjoy, poteze mawazo. Walienda zao kwenye maji sehemu fulani hivi tulivu, wakawa kwenye boti wanapiga tu picha, yani wanaenjoy maisha huku Alex amefungwa gerezani.
Sasa bwana, wakati wanaendesha ile boti lao, kuna washikaji wengine walikuwa na mtumbwi huku pembeni. Bahati mbaya bwana, wakagongana na wote wakaingia kwenye maji. Yaani kama Mungu tu, Alex sijui alitokea wapi, aliingia na kuwaokoa wote. Na bila yeye basi wangekufa maji watu hawa. Walirudi nyumbani, babake Elvis naye alikuwa amerudi ghafla, hakumwambia mwanae kama anakuja. Alex alikuwa anampenda sana Brenda, alimsamehe makosa yake yote, hakujali kile kitu ambacho alikuwa amefanywa na Brenda. Huyu mzee alimpatia Alex mabilioni ya pesa ili Alex aanze maisha yake upya. Na movie yetu ikaishia hapo. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kutakia wakati mwema. Tukutane tena katika filamu ijayo.